Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu. Tunachambua mambo mbalimbali kuhusiana na Ufalme wa Mungu, wiki yetu ya pili hii, na katika wiki ya pili tunaangalia alama za Ufalme wa Mungu, na tulikuwa tunaangalia alama ya kwanza ya Ufalme wa Mungu ambao ni uwepo wa mfalme katikati yetu, ama presence of the Lord, kwamba uwepo wa mfalme ndani yetu ama katikati yetu, actually ndani yetu zaidi. Na tumeshachambua mambo kadhaa, na leo tutakwenda kwenye alama ya pili, lakini kabla ya kwenda hapo nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya video pia katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Tunashukuru sana kwa maombi yako. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, ukiwa na shauku na kiu ya kuona watu wengi zaidi wanafikiwa na kweli ya Kristo, na ukithibitisha na kudhihirisha kwamba kweli unampenda Mungu kwa maana unampenda mwanadamu, kweli unamtumikia Mungu kwa sababu unawatumikia wanadamu wenzako. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Na kwa wale ambao hamjafanya maamuzi, basi hebu Bwana awaongoze muweze kuchukua hatua stahiki ili muweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba Injili inawafikia watu wengi. Inawezekana una radio station, una ndugu yako ana radio station, unaweza ukatupa airtime katika eneo ambalo una influence ili tuweze kuwafikia wengine. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Kumbuka tulikuwa tunaangalia mambo, tunaangalia habari ya ufalme wa Mungu, na nikawa nimekupa tafsiri ya nyepesi ya ufalme wa Mungu kwamba ni hali ya kiroho inayompa mwanadamu kibali na kumwezesha kushiriki uzima wa Mungu pamoja na maisha ya mbinguni hapa duniani sasa hivi. Na tukasema inakuwa habari njema kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapa duniani sasa hivi na tunaweza kushiriki maisha ya ufalme wa Mungu. Tukasema pia maisha katika ufalme wa Mungu ni maisha yanayowezeshwa na kufanikishwa kupitia uwepo wa Mungu, mapenzi ya Mungu na nguvu za Mungu. Na tuliangalia alama ya kwanza ya ufalme wa Mungu, tukaona ni uwepo wa mfalme ama uwepo wa Mungu, presence of God. Hiyo ni alama mojawapo na ya muhimu sana ya ufalme wa Mungu. Na tukaona kwa uwepo huo wa Mungu ama uwepo wa Kristo ambaye ni mfalme wetu ndani yetu, then inasababisha uzima wa Mungu uanze kutembea, uanze kuflow, uanze kufanya kazi katika maisha yetu. Na kwa maana hiyo tunapokuwa tuko chini ya uzima wa Mungu, then automatically inakuwa ni ufalme wa Mungu. Tunapokuwa tuko chini ya mauti, then automatically maana yake ni ufalme wa shetani ama ufalme wa giza unatenda kazi mahali hapo. Sasa leo nataka tuangalie alama ya pili ya ufalme. Kumbuka alama ya kwanza ni uwepo wa mfalme. Alama ya pili ni mamlaka ya mfalme ama mapenzi ya mfalme. Maana yake mamlaka inapokuja kazi yake ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya mfalme yanafanyika. Kwa hiyo sifa ya pili ama alama ya pili ya ufalme ni mapenzi ya mfalme ama mamlaka ya mfalme. Na moja kwa moja basi twende tuangalie mambo kadha wa kadha. Unajua Mwanzo 1:26 Mungu anapomuumba mwanadamu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tuwape mamlaka ya kutawala kwa ya vitu vyote. Kwa hiyo Mungu, kusudi la Mungu, niweke tena, nianze taratibu, niseme hivi. Kusudi la Mungu kuumba hii dunia, hii dunia iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Usije ukasahau hilo hata siku moja, kwamba Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe na kwa utashi wake mwenyewe aliamua kuumba hii dunia kwa ajili ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo ndio maana mwanadamu aliumbwa wa mwisho. Baada ya Mungu kufanya uumbaji, akaangalia akaona kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko safi, kila kitu kiko super. Kwa hiyo akaamua kumuumba mwanadamu sasa, kwa sababu dunia ilikuwa imeumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Joshua, una haja ya kwenda, nadhani ni mlango wa 14 kama sikosei. Joshua anaweza kusimamisha jua. Kwa nini anaweza kusimamisha jua? Nadhani ni mlango wa 10 ama 14, sikumbuki vizuri, lakini Joshua anasimamisha jua na anaweza kusimamisha mwezi. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote hivyo, jua pamoja na mwezi, vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Sasa sikwambii kwamba uamke asubuhi utoke hapo nje ya nyumba yako useme jua nakusimamisha. Joshua alisimamisha kwa sababu maalum, kwamba alikuwa amepewa kazi na Bwana ya kufanya, na akawa katika harakati za kufanya hiyo kazi, na muda ukawa ni mfupi. Kwa hiyo akaamua kusimamisha jua na kusimamisha mwezi ili aweze kuimaliza hiyo kazi. Sasa kwa kuwa mwanadamu alipewa sorry. Kwa kuwa mwanadamu alipewa kazi ama alipewa mamlaka ya kutawala dunia yote hii, tunafahamu sorry, Adamu katika mlango wa 3 akaja akashirikiana na mke wake na pamoja na Ibilisi. Kwa hiyo wakapindua serikali halali ya Mungu, wakaondoa serikali halali ya Mungu madarakani, na kwa maana hiyo wakaingiza serikali ya Ibilisi. Kwa lugha nyingine, wakatumia mamlaka waliopewa na Mungu, wakaiondoa chini ya Mungu, wakaiondoa chini ya uzima, wakaipeleka chini ya Ibilisi, kwa maana ya chini ya mauti. Na kwa maana hiyo Mungu akaacha kuwa baba yao, shetani akawa baba yao. Ndio maana Bwana Yesu katika Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mtafutazo kuzitenda. Yeye ni muuaji tangu mwanzo, asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa uongo. Naenda sawa? Sasa kuna kitu kidogo nikielezea, maana tunazungumzia habari ya mamlaka, na mamlaka maana yake ndio inayosimamia mapenzi ya mtawala kuweza kutimizwa. Kwa hiyo kuna jambo kidogo tulizungumze kwamba na bahati mbaya Wakristo wengi sana hawalielewi ama wanalielewa kwa kipande. Karibu Wakristo wote wanakubali kuna kitu kinaitwa dhambi ya asili. Wanakubali kwamba dhambi ya Adamu iliingiza watu wote katika matatizo, kama Warumi 5:12-13 inavyotueleza. Lakini ikija kwenye habari ya Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, hawakubali kwamba alichokifanya pia kimeathiri wanadamu wote. Si Adamu alikuwa ni mwakilishi wa binadamu wote, na kwa maana hiyo mamlaka ya kutawala vitu vyote, maana yake ni kwamba Mungu alikuwa amekusudia kwamba binadamu ndo awe mtawala wa vitu vyote. Na kwa maana hiyo Adamu alipokuwa na mamlaka juu ya vitu vyote, kwa maana kwamba yuko chini ya uzima, then automatically kila kitu pamoja na uzao wake ulikuwa unatembea chini, ulitakiwa utembee chini ya uzima. Baada ya kuasi na kwenda kwa Ibilisi, maana yake ni kwamba mauti ikaanza kutenda kazi kupitia kwa Adamu, na kwa maana hiyo Adamu na uzao wake na binadamu wote mauti ikawaingilia mpaka na kila kitu kinachotuzunguka, mimea na wanyama na kila kitu. Sasa katika harakati za Mungu kurekebisha hilo tatizo lililoletwa na Adamu, akamleta Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwenye Warumi 5 utaiona hivyo, na kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 utaona hivyo. Kwa hiyo Kristo ni Adamu wa mwisho, sio Adamu wa pili, Adamu wa mwisho. Maana yake ni kwamba alikuja duniani ili kuhakikisha kwamba kizazi cha Adamu kinafikia mwisho. Ndio maana anaitwa Adamu wa mwisho. Na kwa maana hiyo Yesu Kristo ni kama Adamu alivyokuwa kiongozi wa binadamu wote kabla ya kuja kwa Kristo, Kristo naye amekuwa ni kiongozi wa new creation, ni kiongozi wa viumbe wapya. Naomba ulielewe hilo.
Kwa sababu watu wengi hawalielewi hilo, kwamba yeye ni head of new creation, kwamba Kristo ni kiongozi wa kiumbe kipya. Kwa lugha nyingine, Mungu ameamua kujitengenezea a new race, ameamua kujitengenezea watu wake mwenyewe, watu wapya. Na Yesu Kristo anakuwa ni kiongozi sasa wa hawa watu wapya. Na kwa maana hiyo chochote ambacho anakuwa amekifanya ni kwa ajili ya new creation, kwa ajili ya viumbe vipya, ama kwa sababu kwa ajili ya kiumbe kipya. Kiswahili inakuwa kigumu kidogo, mtanisamea. Kwa hiyo anapokufa na kufufuka, na kwa wale ambao wanamwamini sasa wanaingia katika kitu kinaitwa upya wa uzima, newness of life. Okay, tena tukasome mistari labda miwili itatusaidia. Tuanze na Petro. Niangalie Petro, oh sorry. Twende Petro, nani Petro? Mambo haya. Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, tutaanza mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Anasema mstari wa pili, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na iongezwe. Okay. Mstari wa tatu anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ngoja nikusomea mstari tena kwenye Biblia ya Neno tusikie anavyosema. Biblia ya Neno anasema namna hii. Haleluya. Anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Biblia ya Habari Njema yeye anasema, asifiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa huruma yake kuu alitufanya tuzaliwe upya kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Nimependa hii kwamba Mungu ametufanya tuzaliwe upya, tuzaliwe mara ya pili kwa kumfufua Yesu kutoka katika wafu. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufufuka kutoka katika wafu ilikuwa ni kitendo cha mimi na wewe kuzaliwa upya ama kuzaliwa mara ya pili. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kitendo cha kinatokana na kitendo cha Yesu kufufuka. Na kama Yesu amefufuka, maana yake ameshinda nini? Ameshinda mauti. Na kama ameshinda mauti, maana yake ametuingiza katika uzima. Sasa shika hilo, kumbuka sasa, mamlaka, mwanadamu hakuwahi kupoteza mamlaka hata siku moja. Ila mamlaka ikiwa chini ya uzima wa Mungu inakuwa ni nini? Inakuwa ni ufalme wa Mungu. Na mamlaka ya mwanadamu inapokuwa chini ya mauti inakuwa ni ufalme wa shetani. Kwa hiyo nitarudia kusoma, nitasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima. Shika hiyo, katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende kwenye Warumi sasa mlango wa 6. Warumi mlango wa 6. Alafu nianze mstari wa ngapi kwa ajili ya tuanze mstari wa 3 mpaka kwenye mstari wa 6 hivi. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Umesikia hiyo? Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo kwa Kiingereza anasema newness of life. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, uzima tulionao ni tofauti na uzima walionao watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Maisha tulionayo ni tofauti na maisha walionayo watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Sasa bahati mbaya haya mambo hayajafundishwa katika kanisa. Na kama nilivyosema, nimeahidi nitakuja kufundisha message ya uzima.
Kwa wale wanaotaka kumwelewa Mungu wataifurahia kweli kweli. Kwa wale ambao wanataka kumuelewa shetani na kuendelea kumkumbatia shetani na kumpiga mabusu ya nguvu, watanipinga, watanitukana, watanisema kweli kweli. Na nikwambie kitu, I don't care. Sawa, I don't care. Lakini kazi yangu mimi ni kuwakilisha kile ambacho Mungu anataka. Sasa baada ya kusema kwa hiyo tumeitwa katika upya wa uzima. Ndio maana nikawa nakwambia kwamba Kristo ni kiongozi wa ili kundi jipya. Sasa baada ya kusema hayo, alipofufuka yeye mwenyewe anatuambia, tena tukasikia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kuhusiana na mamlaka. Sasa tunaelekea mahali, usijali. Mathayo 28 mstari ule wa 18. Sikia Bwana Yesu anavyozungumza. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa hapa anazungumza na wanafunzi wake. Sasa nataka nikupeleke mahali ili uweze kuelewa kinachozungumzwa hapa ni nini. Of course unafahamu kwamba Mungu alimfufua, amemketisha Yesu Kristo mkono wake wa kuume, lakini bado haingii sana. Nataka nikupeleke mahali tukaone kitu. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7. Kama unakumbuka kuna story ya bwana anaitwa Stefano. Stefano ameanza kuwapiga Wayahudi Injili, na kwa maana yao wamekusanyika, waliposhindwa wakaanza kumsingizia kwamba amesema mambo ambayo hakuyasema. Kwa hiyo nataka tuende Matendo ya Mitume 7 kwanza ule mstari wa 54. Tutasoma mpaka mstari wa 57. Anasema basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, yani wale Wayahudi, wakamsagia meno, yani Stefano. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Zingatia, amesema Yesu, hajasema Kristo, hajasema Yesu Kristo, amesema Yesu. Kwa hiyo anazungumzia ubinadamu wa Yesu. Shika hilo sana. Anazungumzia ubinadamu wa Yesu. Kwa hiyo anasema na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa kumbuka, mkono wa kuume wa Mungu ni nafasi ya mamlaka. Ndio maana ya mkono wa kuume. Siku zote ukisoma mkono wa kuume, jua anazungumzia mamlaka. Kwa hiyo anasema na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Sasa twende taratibu. Nielezee kitu hapa. Kwa hiyo Stefano anaangalia mbinguni, anamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kumbuka mkono wa kuume ni nafasi ya mamlaka. Alafu anasema tazama naona mbingu zimefunguka. Alafu anasema nini? Anasema namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sasa kuna kitu labda wewe hujui rafiki, lakini katika lugha ya Kiebrania mwana wa Adam inatamkwa bin Adam, bin Adam. Tuko sawa? Ndio maana kwenye Kiswahili tunasema ubini wako ni nani? Bin Adam. Kwa hiyo ndo tunapata neno la Kiswahili binadamu. Kwa hiyo Stefano anasema nini? Stefano anaongea mbele ya Wayahudi, anasema naona mbingu zimefunguka, namuona mwanadamu ndio mwenye mamlaka ya Mungu. Ama namuona mwanadamu yuko katika nafasi ya Mungu. Namuona mwanadamu yuko katika nafasi ya mamlaka ya Mungu. Kwa lugha nyingine anasema mamlaka yote alionayo Mungu naiona sasa hivi mwanadamu ndo anayo mamlaka. Kwa Wayahudi hiyo ni kufuru. Ndio maana wakaziba masikio, wakaokota mawe, wakamuua. Nataka itumbukie kidogo hiyo. Sababu ya wao kuziba masikio na kuokota mawe na kumuua Stefano ni kwa sababu anasema kwamba mamlaka yote alionayo Mungu sasa hivi anayo mwanadamu. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa Yesu Kristo sasa ni kiongozi wako, ndiye kichwa, ndio head, na ni kiongozi wangu mimi na kiongozi wako wewe kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba mamlaka yote ya Mungu unayo wewe. Nataka itumbukie kidogo. Mamlaka yote ya Mungu unayo wewe. Ndio maana Daudi akasema mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako yote. Na of course jambo hilo linakuja kuzungumzwa kwenye Waebrania mlango wa 2.
Labda tena tukaangalia kidogo pale. Hasa najua nimekutupia mambo kadhaa, unasema du, vyote hivi nitaweza kumeza. Usijali, utavielewaga tu maadamu umevisikia. Kwa hiyo tukaenda kwenye Waebrania mlango wa pili, nianze mstari wa ngapi? Wa 5. Anasema, maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake. Sasa hapa anaposema malaika atakaye Elohim ambaye ni Mungu. Kwa hiyo anasema, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu chochote kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini ya nani? Chini ya mwanadamu. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo amevikwa taji ya heshima na utukufu, ama taji ya utukufu na heshima, na kwa maneno ametawazwa juu ya vitu vyote, juu ya kazi ya mikono ya Mungu. Mwanadamu sisi hatujafikia bado, lakini tunamwona Yesu kama mwanadamu, kama kiongozi wa new creation, kama kiongozi wa viumbe wapya ambao wanaenenda katika upya wa uzima. Ndio maana ameonja mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo mamlaka ya huu ufalme ni mamlaka ambayo inatenda kazi kupitia mwanadamu, na ni mamlaka yote ya Mungu mbinguni, duniani na hata kuzimu. Ndio jinsi ambavyo mamlaka hii ilivyo kubwa. Na mwisho ukienda kwenye Zaburi ya 119 mstari ule 103 mstari wa 19, anasema Mungu Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo ina maana hii mamlaka ambayo anayo Yesu Kristo, ambaye ni mfalme wetu, ambayo anayo kwa niaba ya binadamu wote, ambayo ni mamlaka kutoka kwa Mungu, inatawala vitu vyote. Na kwa maana hiyo mwanadamu sasa katika huu ufalme wa Mungu, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani mwake, maana yake ni kwamba anatawala vitu vyote. Okay, ngoja niiweke vizuri. Wewe unayenisikiliza umepewa mamlaka yote ya Mungu, wewe unatawala vitu vyote. Wewe hapo ndio wewe, usiangalie pembeni. Wewe hapo unatawala vitu vyote. Vitu vyote viko chini ya miguu yako kwa sababu uko ndani ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu uko ndani mwako. Unasemaje? Rafiki, unasemaje hapo? Alafu unasumbuliwa na kodi ya nyumba, unasumbuliwa na ada ya watoto, unasumbuliwa na magonjwa, Alafu unasumbuliwa na mapepo usiku. Wewe unakubali? Alafu wakati mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu unayo wewe, kwa sababu sasa hivi mfalme wa wafalme Yesu Kristo anakaa ndani mwako. Kwa nini hauitumii hiyo mamlaka? Kwa nini hauitumii hiyo mamlaka kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni? Kwa nini hautoi matamko yatakayoruhusu ufalme wa Mungu uingie kazini na kuhakikisha mazingira yako yanafanania kama hali ilivyo kule mbinguni? Nataka hasira inyenyuke kidogo. Nataka hasira ichemke kidogo. Mamlaka ulionayo kwa sababu ya ufalme wa Mungu kuwa ndani mwako, kwa sababu ya mfalme kuwa ndani mwako, wewe una mamlaka juu ya vitu vyote. Vitu vyote viko chini ya miguu yako. Swali ni moja tu, je, unasadiki? Kama unasadiki kwamba hiyo mamlaka yote ya Mungu unayo wewe kwa kuwa Kristo anaishi ndani mwako, una mpango gani? Una mpango gani wa kutumia mamlaka kuzungumza na changamoto zinazokuzunguka? Bwana Yesu alisema una uwezo wa kutumia maneno yako na kuhamisha milima, maana yake kuhamisha matatizo. Una mpango gani? Ukitoa tamko wewe, ufalme wa Mungu unaingia kazini na kutekeleza mamlaka yako. Ndio maana leo sitaombea wagonjwa. Tumia mamlaka ulionayo, zungumza na tatizo lako, alafu uniandikie, unipe ushuhuda wa kile ambacho kilitokea baada ya wewe kutumia jina la Yesu ukazungumza na changamoto yako, kwa sababu mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu unayo wewe. Sasa kama hujazaliwa mara ya pili, kutumia hii mamlaka utachemsha uweze. Kwa hiyo ni muhimu ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uzaliwe katika upya wa uzima. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuondoa dhambi zangu zote. Asante kwa kunifanya mimi niwe mwenye haki. Ninakukaribisha sasa hivi katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa hayo maombi mafupi rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.